Fedha hizi za walipa kodi maskini wa Zanzibar zilitumiwa kumtengenezea mazingira mwekezaji aliyekuwa anaandaliwa wakati huo, ili yeye asitumie chochote kuweka vifaa na badala yake akabidhiwe bandari ikiwa tayari ina vifaa hivyo na kujitumia faida aliyokuwa hakuitolea jasho. Tunajiuliza, baada ya miaka miwili mwekezaji kawekeza nini? Walioko bandarini wanasema mwekezaji huyu hakuleta hata kalamu na karatasi, na badala yake anatumia kalamu na karatasi alizozikuta bandarini. Haya yanafanyika huku mwekezaji huyo aliyekuwa hakuwekeza chochote akiramba 70% ya faida, na serikali kupitia shirika la bandari la Zanzibar iliyofanya uwekezaji wote uliotaja ikiambulia 30% tu ya faida. Hebu tulinganishe hili na mwekezaji mzalendo Sheikh Said Salim Bakhresa kupitia kampuni ya Azam Marine, ambaye yeye biashara yake ni ya usafiri wa baharini ya vyombo, lakini bado wakati wa serikali ya awamu ya 7 alijitolea gharama zake binafsi kutengeneza eneo la kuhudumia abiria, yani passenger terminal, na kulifanya kuwa la kisasa bila kuchangiwa chochote na serikali. Alifanya kwa uzalendo tu. Hadi leo serikali na wananchi wa Zanzibar wanafaidika na msaada ule. Huyu hakufanya uwekezaji pale kwa sababu tu boti zake zinahudumia, kataka kuwatengenezea mazingira mazuri wananchi, abiria wanatumia huduma. Huyu tulioambua mwekezaji hajawekeza hata thumni. Hali ilivyo sasa ni kwamba watumiaji wa bandari ile na wananchi wa Zanzibar wanasaga meno, huku mwekezaji akila faida raha mustarehe. Hakuna mmoja katika yale mambo matano tuliyoahidiwa wakati mradi huu unapigiwa upatu yaliyotimizwa.